Mambo vipi mtazamaji wa Ruvuma TV Online? Hii inaitwa Social Media Up to Date. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Karibu tukupitishe katika kurasa za mitandao ya kijamii kutaka kujua nini kimejiri huko na watu wamezungumza nini kilicho trend. Na leo jicho letu ni katika Instagram. Katikati ya juma hili ilipigwa michezo kadhaa ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, lakini iliyogusa headline za vyombo mbalimbali vya habari pamoja na kurasa za mitandao ya kijamii ambayo leo sisi tunaitazama ni mechi ya Simba ambao walikuwa wenyeji wa Polisi Tanzania, huku Azam wakiwakaribisha Tanzania Prisons, wakati Yanga wao walishuka dimbani dhidi ya Lipuli. Post ambayo imegusa interest za Ruvuma TV Online siku hii ya leo ni ya Edo Kumwembe. Yeye aliandika neno maarufu zaidi la Kiingereza kwa sasa nchini ni offside. 80% ya Watanzania kwa sasa mazungumzo yao ni offside, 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 uwe hujaenda shule au umeenda shule. Tukianzia na mchezo ambao ulipigwa siku ya Jumanne wiki hii ni Simba dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao ulikamilika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Baada ya mechi hiyo kukamilika, ambayo ilibebwa, ilionekana kuwa na maamuzi ambayo hayakuungwa mkono. Haji Manara yeye katika ukurasa wake wa Instagram aliandika alhamdulillah, points 50 safi, na baadaye akaongeza na hili akidai kwa wale wanaolalamika kuwa Simba wamefunga goli la offside wanatakiwa kufika vituo vya polisi kuandika maelezo. Usisahau kuja na kitambulisho cha NIDA. Hicho ndio ambacho alikiandika Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Simba. Kwa upande wake mchambuzi wa soka kutoka Tanzania Shafih Dauda yeye alipost picha ambayo ilionyesha tukio la offside ya goli la John Bocco, huku akiandika tuzungumzie hili kwa sasa. Edo Kumwembe yeye alipost picha ya nyundo ambayo kama inajipigia msumari kwenye mshikio wa nyundo hiyo. Oscar Oscar, mmoja kati ya wachambuzi wa soka kutoka katika kituo cha redio cha EFM, yeye aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kuwa Simba inaweza kutoa ubingwa msimu huu kwa rekodi ya pointi 200. Usiniulize watapataje, hii ndiyo staili yetu mpya ya kichampion. Nicky Skills, mmoja kati ya mashabiki, yeye aliandika leo ndiyo mara yangu ya kwanza kuona wananchi wanawatetea polisi. Mmoja kati ya wachambuzi waliogusia mchezo huo alikuwa ni Ali Kamwe, mchambuzi kijana. Yeye aliandika mambo 10 aliyoyaona katika mchezo wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Moja akisema Sixtus Sabilo, usiku bora kabisa katika maisha yake. Kasi yake ilikuwa silaha nzito iliyowatesa sana mabeki wa Simba. Kama angekuwa na utulivu zaidi, angeondoka Taifa Leo na bao zaidi ya moja. Hayo ni kati ya 10 ambayo aliandika kuhusiana na mchezo kati ya Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa upande wake mchambuzi wa soka kutoka kituo cha redio cha Wasafi FM au Wasafi Media, George Ambangile, yeye alisema hebu akimtage Ahmed Abdallah, nisikilize vizuri, haya makosa ya waamuzi mbona yanatokea sana msimu huu, alafu ya waziwazi. Umewahi kuhoji swali hilo? Alafu kwenye halmashauri yako ya kichwa limewahi kukatiza jibu fulani hivi ambalo linahisi labda hawalipwi stahiki zao aidha kwa wakati au ndogo. Hebu ngoja niingie chaka nikafukunyue nijue kuhusu malipo kwanza, maana haya makosa si bure aise. Mtangazaji wa kituo cha redio cha Clouds FM Priska Kishamba, yeye akapost picha ya video ambayo ilionyesha matukio kadhaa ambayo si ya kiungwana yaliyowahi kutokea katika soka nchini Tanzania, akiandika neno TBT, na hii kweli ni TBT ya kibabe.